Kitu ambacho naweza kuwa nasema ni kwamba nakupongeza kwa jinsi vile umezidi kuvumilia na nchi saa hii jinsi vile inavyoenda, na tunaomba usidi kujipa moyo. Hii kitu si wewe peke yako umeanzisha hapo, bali ni wengi ambao walipitia hapo ndio wakakuachia yale ambao sasa unakumbana nayo. Kwa hivyo kitu naweza sema ni kwamba uendelee kujipa moyo, kwa sababu mzigo ambao uko nao kweli ni mkubwa, lakini kwa yote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Kwa upande vile nchi ilivyo na economy yake ilivyo, ukweli wa mambo ni kwamba wakati wakichukua hii nchi, kwa watu ambao wamesoma na wanaona kile ambao kinaendelea, nchi ulichukua ikiwa katika hali mbaya kiuchumi. Umejaribu iwezekanavyo. Wananchi wamelia sana kuhusu chakula. Hiyo chakula umetumia akili ukaletea watu mbolea. Saa hii sioni kama wanalia mambo ya chakula. Hiyo nasema ni asante. Mambo ingine ya wananchi, watoto vijana kukosa kazi, ajira, hiyo nasema ya kwamba najua unaendelea kushughulikia na najua Mungu atakupa nguvu na atazidi kukujaza hekima ya kujua jinsi vile utakavyokabiliana na mambo kama hayo. Kwa hayo machache, Mungu awe na nyinyi.
Mombasa ngoma ya baba ni ya wote.